Sisi kama mfuko, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wastaafu wote wanaondoka kwenye utumishi wakiwa na uhakika wa maisha yao baada ya kustaafu. Mnapopata kile mnachostahili ambacho mmekitumikia kwa muda mrefu kiweze kuwasaidia muweze kuishi vizuri.
Fedha mnazolipwa wastaafu zikitumika vizuri zinaweza kutoa mchango mkubwa katika kuendeleza miradi mbalimbali ya kiuchumi, kijamii, kutoa ajira na pia kuongeza pato la mstaafu na taifa kwa ujumla. Nina imani mtaiva na kubaini vyema maeneo ya uwekezaji katika viwanda vidogo vidogo na vya kati.
Tunaamini kwamba tunakwenda kujifunza mambo mapya ambayo yatakuwa na tija kwa maisha yetu baada ya kustaafu. Na siku zote huwa nasema kwamba huwa nafurahi kujifunza jambo jipya ambalo lenye tija ya siku za karibuni, kwa sababu unajua baada ya kustaafu kuna changamoto nyingi. Ni kipindi cha mabadiliko, tunakwenda kwenye likizo ya kudumu, ndio maana nzima ya kustaafu. Sasa baada ya kustaafu tunapata mafao. Sasa haya mafao yanahitaji maamuzi sahihi katika uwekezaji sahihi na salama.
Wastaafu wengi tunapostaafu tunaingia kwenye dimbwi la kukutana na walimu dunia wengi mno. Kila mtu ana utaalamu wake anakupa, kila mtu atakuonyesha jinsi yeye anavyojua, na kwa sababu wewe ulikuwa umeishi katika maisha ya kupata mshahara mwisho wa mwezi, katika kipindi kile huoni ugumu kwamba nikimaliza hela tarehe 22, tarehe 24 nitapata nyingine. Lakini kwa sasa hivi ile tena haipo. Hata kama kuna pensheni, pensheni ni kiasi kidogo, hakiendani na ule mshahara ambao ulikuwa unaupata. Halafu sisi wastaafu tumezoea kupata pesa kidogo kidogo. Utakapopata pesa nyingi mahali pamoja, unajiona tayari umeshakuwa tajiri, unaanza kupanga mipango mikubwa sana ambayo mwisho wa siku inakufikisha mahali pabaya.
Azam TV, burudani kwa wote.